Fresh. Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekutana na mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Afrika, Sabiti Kandolo. Mambo vipi kiongozi?
Salama, hali vipi?
Kwema kabisa.
Heri ndugu yangu.
Naona umekuja Azam kwanza kushuhudia upanguaji wa draw hii. Kwa namna ambavyo umeshuhudia na timu mlopangwa nayo, unazungumziaje?
Tumefarijika, naweza nikasema tumeipata timu ambayo tunaifahamu, tumeshacheza nao, tuna historia nao nzuri, ni timu ngumu, mechi zao zinakuwa ngumu sana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni afadhali kumpata adui ambaye unamfahamu kuliko ambaye haumfahamu. Kwa hiyo sisi tunawafahamu vizuri Mbao na tumejiandaa vema, tumejiandaa vizuri sana na tunaamini kabisa draw imefanyika kiuhalali kabisa, na sisi tumepata hawa, tutakuwepo nyumbani. Ni jambo zuri kabisa kwa mechi zinazofuata kwa sababu tumezunguka sana kipindi cha hii Januari tulikuwa away sana na tunamalizia na Polisi Tanzania. Kwa hiyo tukimaliza na Polisi Tanzania away, kuja Dar es Salaam na kucheza nyumbani ni jambo zuri zaidi kama compare kama tungeenda tena away. Kwa hiyo na hapa tutacheza pia mbele ya mashabiki zetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi, timu itakuwa imepumzika. Kwa hiyo Mbao watatukuta tuko nyumbani tumejiandaa. Nadhani zitakuwa ni siku 6 kabla ya wao kufika, kabla ya sisi kumaliza mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania ambao tutacheza nao tarehe 23. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku kama 5 hivi au 6 za mapumziko na za mazoezi kabla ya wao. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi ambalo tunadhani kwamba ratiba itakuwa iko very fair kwetu.
Jana kiongozi, mmecheza mchezo wenu wa 12 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mmepata ushindi mkifikisha pointi kama 32 nadhani. Lakini kikubwa rekodi yenu na Coast katika dimba la Mkwakwani, maanake katika michezo 8 ambayo mmecheza mmeshinda mara 2, wao wakishinda mara 3, mkitoka sare mara 3. Ulikuwa unaamini kwamba mnaweza kwenda kupata ushindi kutokana na historia ya matokeo ambayo mnayapata katika dimba la Mkwakwani?
Nikwambie katika football kuna 50-50 unafahamu. Lakini kiukweli tuna historia mbaya sana na uwanja wa Mkwakwani. Uwanja wa Mkwakwani ni moja kati ya viwanja ambavyo sinaga furaha nayo. Yaani mimi kabla ya ligi kuanza uwaga nawekaga listi ya viwanja ambavyo yes, ukikompea misimu yote iliyopita nina viwanja ambavyo huwa sina furaha navyo, waga ninakaa kichwa kinaniuma.
Kichungu.
Mojawapo ni Mkwakwani, kuna Sumbawanga, kuna Biashara.
Mkwakwani.
Ni sehemu ngumu sana hizo ambazo zinakufanya uje na plani mpya, kwa sababu plani kama ilifeli msimu uliopita tukafungwa, basi msimu huu inabidi tuje vingine. Na tulikuja na kila kitu tofauti. Tukasema embu sasa hivi tuna timu bora sawa, twende vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tulijua kwamba hata kama tusingepata matokeo ambayo tunayataka, mpira wa hatari sana ungepigwa pale. Yaani ni kwamba atake tu Mwenyezi Mungu kwamba Yanga iondoke bila matokeo. Kwa hiyo sisi tulihakikisha kwamba tunakamilisha kila kitu kwa 100%, na kama ambavyo pale uliona, tulijua kabisa kwamba uwanja wao sio mzuri kwa 100%. Yaani pasi zinapigwa, mipira inadunda dunda. Kuna moja umeona kabisa Ntibazonkiza alitaka tu kupasia mpira umedunda hovyo hovyo kabisa. Tulijua kabisa kwamba uwanja si rafiki kwetu. Tunafanyaje? Kwa sababu msimu uliopita uwanja, msimu unaokuja huu uwanja, kesho kutwa tukienda ushirika tena tunalalamika tena tunafanyaje sasa? Na hiyo ndio ambapo mwalimu akaamua kuja na plan tofauti kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na ilikuwa very direct football, na tunashukuru magoli mawili kwa kuwafunga Coastal Union ile ambayo imetimia vile, sio jambo dogo. Kwa hiyo ni faraja, lakini pia inaonyesha ni kiasi gani msimu huu Yanga iko serious. Tuko very serious kuhakikisha kwamba tunajituma kama viongozi, lakini hata timu. Ndio maana sisi draw ya Namungo imetuuma kweli kweli. Yaani tumeumia mpaka leo. Mimi ukiniambia draw ya Namungo inaniuma sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa sababu sisi kitu ambacho kimetukosesha ubingwa kwa miaka 3 si kufungwa. Tunaweza tukamaliza msimu tumefungwa mechi 3 tu au mechi 4 au mechi tunaweza tukaenda sare hata 8, hata 9, hata 10.
sare nyingi labda 6,
Umeelewa? Kwa hiyo baada sasa kugundua hili, sasa hivi tuna minimize sare, tunahakikisha tunashinda. Yaani sisi kufungwa kwetu ni sare.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa na tunashukuru. Uwanja wa Mkwakwani ni mgumu, tumeondoka na ushindi na sasa hivi mechi nyingi za away tunafanya vizuri na ni jambo la kushukuru. Kiwanja kingine kinakwenda kigumu zaidi ni cha Ushirika, pale pale ni pagumu, lakini nia yetu, dhumuni letu lililotokea Mkwakwani ndicho ambacho tunaenda kukifanya Polisi Tanzania.
Full mziki mmeweka jana.
Watu wasifikiri kwamba sasa tumeshinda Mkwakwani, tumenyanyua miguu juu, tumelala. Yaani tunafanya kazi mara mbili zaidi ya tulivyofanya na Coastal Union. Na ndio maana umeona kabisa kwamba tarehe 19 tumeandaa mchezo wa kirafiki. Tungelala tu. Kwa hiyo lakini tumeamua tunakwenda Arusha, tunafanya mazoezi, tunacheza mchezo wa kirafiki na tarehe 23 tunaenda kucheza pale Ushirika. Kwa hiyo yote hiyo ni kuhakikisha kwamba msimu huu ni mazoezi, msimu huu ni kujituma. Yaani ni Mungu tu aseme hili hapana. Lakini kwa sisi tunahakikisha kwamba tunajitoa kwa 100% ili kuondoa kila kitu. Yes.
Nataka umjibu huyu mtazamaji ambaye kuna watu ambao wanasema hivi kwamba Yanga ana timu bora sana, ana wachezaji wenye quality kama kikosi cha jana kilichoanza, ukiangalia kina Aucho, yani Kibangala, wana quality, ni wachezaji wazuri, lakini wanasema wana first 11 tu, kwa maana kikosi cha pili kwamba ukitoa wale backup yao kwamba Yanga kidogo wanaonekana uwiano wao sio mzuri. Wewe unawaambia nini?
Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Yanga imewasajili wachezaji 28. Nataka nikwambie hata hicho kikosi cha pili wenyewe wanachokitaka kianze, mziki utakuwa ni hivi hivi. Sisi quality yetu haijatofautiana. Umeona pale baadaye wametoka watu, akaingia Faridi, akaingia Ambundo, goli limeingia, akaingia na Makambo, goli limeingia, si ndio? Kwa hiyo sisi tuna quality ya kutosha. Hapo tuna kina Nkane hawajaingia, tuna kina Crispin Ngushi, vijana wapya, nani Ibrahim huyu mgeni Baka amefika. Hawa ni vijana wapya. Hapo hapo tunazungumza hivi wakina Bryson David ambaye ni fullback wa timu ya taifa yuko pale anasubiri. Mtu akikwambia kwamba quality anashangaza. Ambundo amecheza Kenya, amecheza Dodoma, sasa hivi yuko pale. Huwezi ukasema ni quality ndogo hiyo. Tuna watu wa maana. Hapo sijamzungumzia Athmani Yusufu Athmani ambaye yeye kama sio kuumia alikuwa aende Gaboni kwenye mashindano ya U20. Kwa hiyo tuna mseto wa timu nzuri. Yaani kama ungekuwa na uwezo wa kuja kwenye mazoezi yetu wangeona ile quality ilivyo ambayo sisi tunaamini kabisa kwamba itatusaidia. Leo hii goalkeeper wetu namba 1 yupo kwenye mashindano ya AFCON.
AFCON Cameroon.
Yes, lakini pale tuna goalkeeper miaka 22 yupo, lakini tuna goalkeeper mwingine pale nani DR nani Johora yupo, lakini tena tuna goalkeeper namba 3 miaka 18 Geoffrey Magaigwa yuko pale, ambaye huyo mimi nakwambia ni goalkeeper ambaye nchi hii itakuja kuneemeka kwa miaka 10 inayokuja.
Johora.
Kwa hiyo sisi ukiona kila eneo pembeni unaweza kuona kuna boxer ambaye ni national team player, si ndio? Huku kuna Yasini national team player, kuna mgonjwa ambaye ndo amepelekwa na ni kwenda kutibiwa Kibwana Shomari, Kuna Bryson, hiyo ni namba 1 tu hiyo.
Bwana Shomari.
Umeelewa? Hapa katikati hapa ndo usiseme. Kuna watu ambao wako wanasubiri nao ni quality ya hali ya juu, wale wakina Ninja wote ni quality ya hali ya juu. Kwa hiyo watu wasije wakafikiria kwamba eti panapo sheki. Hapo sijamzungumzia even nani Shua Boy ambaye ameingia na jana hakucheza. Quality top top player unaweza ukaona. Kwa hiyo sisi ni timu ambayo tunajua tunataka nini. Hatuangalii watu wanasema nini. As long as tunashinda, malengo yetu ni alama 3 zimeshapatikana za Coastal Union, tumefuta. Yaani sasa hivi hatuzungumzii Coastal Union tena mpaka tuje tukutane huko. Sasa hivi topic iliyopo ni Polisi Tanzania, timu ngumu ambayo inashika nafasi ya 3. Kwa hiyo tuko away, malengo ni makubwa, ushindi ndio akili ambayo imetuweka sasa hivi. Watu wetu wa Kilimanjaro, Arusha tunawategemea sana sisi kwenda kushinda pale Ushirika. Ni kiwanja kigumu, lakini naamini kwamba kwa sapoti yao sisi tutapata alama 3 na tutarudi Dar es Salaam kusubiri kucheza na Mbao FC inshallah, na tushinde kwa ajili ya kuendelea mbele.